Habari mwanamichezo, na kusalimu wewe ambaye unatazama Mpenja TV kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Ni kukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na K4 Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapige namba zao za simu za 0769800008. Kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama basi wacheki K4 Security. Bila kusahau Rhino Perfume, wataalamu wa uuzaji wa perfume zenye harufu tofauti tofauti kutokea Tanzania. Wanapatikana Kinondoni Manyanya na duka lao ambalo linapatikana pale Tabata Bima. Kwa mahitaji ya perfume hakikisha unawacheki Rhino Perfume kwa mahitaji ya perfume bora na za kisasa kabisa. Jina langu ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo, na siku ya leo nipo na exclusive interview na moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, Dullah the Heavyweight. Na kwenda kuzungumza naye hapa mambo ya kimichezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika soka la Tanzania bara. Kaka Dullah, habari yako?
Bana, kwema kabisa.
Salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, lakini kwenye soka pia mambo yanaenda na tunaona timu zinafanya usajili, lakini kuna kitu mimi nakiona cha tofauti, nafikiri binafsi kwangu naona kama usajili wa msimu huu hauimbwi sana tofauti na usajili uliopita mwaka jana kwa timu zote. Young Africans wamemtambulisha Chama, lakini story lakini sijaona kuwa kwa ukubwa huo. Pengine Simba wametambulisha kama Jean Charles Ahoua, bonge moja la mchezaji huo, lakini haijaonekana kuwa tumezoea sasa hivi kupata saini za wachezaji wakubwa katika timu zetu, ama ni vipi?
Of course mimi kwa upande wangu naona ni usajili umetikisa, ila tu kwa sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda ligi yetu nao inakuwa inaleta wachezaji bora. Kwa hiyo mchezaji bora kuja kwenye ligi ya Tanzania inakuwa tena sio story kubwa. Kwa mfano ndani ya misimu hii mitatu ma MVP hapa wamekuja wengi sana wa ligi mbalimbali. Of course Pacome Zouzoua alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, Stephane Aziz Ki alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, Jean Charles anakuwa mchezaji wa tatu kuwa MVP wa Ivory Coast kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini kuna wachezaji ambao walikuwa ma MVP kwenye timu zingine, kwa mfano ligi nyingine namaanisha, kwa mfano Che Malone alikuwa best defender lakini ndio mchezaji bora wa mwaka nchini Cameroon kabla ya kutua katika klabu ya Simba. Willy Essomba Onana the same alikuwa mchezaji bora, top scorer ligi ya Rwanda pamoja na MVP wa ligi ya Rwanda kabla ya kutua katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna ile indicators za kuonyesha kwamba kwa sasa vilabu vyetu vina kuleta wachezaji wakubwa ambao wamefanya makubwa kwenye ligi walizotoka, sio story kubwa kama mwanzo. Lakini mimi nimefuatilia waandishi barani Afrika wana hype usajili ambao unafanya, tofauti na Tanzania. Tanzania tuna hype sana, lakini hata waandishi wa nje wanakuja hapa Tanzania kutafuta habari, au huko huko walipo wanatafuta habari za Tanzania na wanaweza kuzisambaza kwenye mataifa yao. Kwa hiyo mimi naona ni trend ziko vile vile, basi tu kimebadilika kidogo, na ile kwamba vitu vingine vilikuwa vimekuwa disposed sana. Kwa mfano usajili wa Simba, usajili wa Chama Yanga ni kitu ambacho tayari watu walikuwa washaki, si unanielewa? Kwa hiyo ikawa tu official ya chukua na nini, ikawa hivyo yani.
Tubakie hapo kwa Yanga. Yanga wamefanya maingizo ya wachezaji wengi mpaka sasa, lakini mchezaji ameonekana kama ni story kubwa sana ni Prince Dube pamoja na Clatous Chota Chama. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani Chama atakwenda kucheza Young Africans ambayo ina Pacome Zouzoua, ina mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Ni kwa namna gani ambavyo Chama anakwenda kuingia kikosi cha Young Africans moja kwa moja? Anatakiwa aanzie benchi ama anaweza kaingia moja kwa moja?
Na hapa sasa mimi nitakachokifanya kutokana na jinsi ambavyo umeuliza swali lako, mimi nitakachokifanya nita combine, nitatumia case study ya Yanga kama team wanavyocheza kabla ya kuja Chama, plus Chama alivyokuwa Simba Sports Club, ambavyo Chama amevifanya akiwa Simba Sports Club, ni amekuwa offer Simba kwenye kuattack lakini kwenye kudefend. Sasa majibu haya yote ndo tutajua Chama anaenda kuwa mchezaji gani pale Yanga, au sio? Kwa mfano nitakupa mfano, Yanga wakiwa wanashambulia, of course wanakuwa wanashambulia kwa tempo kubwa.
Kutokana na aina ambao wachezaji wao wako nao, na eneo la midfield ndio limekuwa likizalisha mabao kwa asilimia kubwa kuliko eneo la ushambuliaji. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu aina ya wachezaji wao ni wale ambao wanapenda zaidi kufanya mikimbio midfield zao. Sasa wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa mfano nitakupa mfano pale Yanga inazalisha sana magoli yao kupitia kwenye eneo lao la kiungo, tofauti na eneo la ushambuliaji. Kwa sababu gani? Ndio nilikuwa naelezea. Kwa sababu wachezaji au nature ya viungo washambuliaji ambao wanapatikana pale Yanga wanapenda kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hilo la kwanza. Lakini pia wana uwezo mzuri wa kufanya attempt. Of course ukijaribu kufuatilia barani Afrika wachezaji ambao wanaongoza kwa kufanya attempts per game, Stephane Aziz Ki anakuwa ranked first kwenye wachezaji kwenye michuano iliyomalizika ya CAF Champions League. Umenielewa? Ana wastani mzuri wa kufanya attempt. Lakini at the same time pale Yanga kuna midfielders ambao wana uwezo mzuri wa kucreate nafasi. Of course una create vipi nafasi? Una uwezo wa kupiga key passes. Ukijaribu kuangalia kwenye statistically, Pacome Zouzoua anakuwa ranked second kwenye wachezaji ambao wanapiga key passes nyingi per game. Of course anaongoza ni Mohamed Shibi, huyu ni central defender wa Pyramids FC ambaye yeye anapiga key passes kwa wastani wa 3.4, anafuatiwa na Pacome Zouzoua ambaye anapiga key passes kwa wastani wa 2.8. Alafu Stephane Aziz Ki ni wa nne of course akiwa anapiga key passes 2.4 Afrika. Naongelea barani Afrika.
Afrika, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa pili kwa upigaji wa pasi.
Wa pili kwenye key passes, wa pili ni Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki ni wa nne.
Pasi nyingi.
Ukicombine hizi midfield mbili, jibu linakuja kwamba wana uwezo mzuri wa kucreate nafasi, wana uwezo mzuri wa kucreate nafasi, wana uwezo mzuri wa kufunga mabao. Kwa sababu hata ukienda kwenye wachezaji ambao wamefunga mabao mengi, nimetoka kuelezea top scorer ni Stephane Aziz Ki, anacheza zaidi kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini wakina Pacome, wakina Mudathir wote wamekuwa wakifunga sana mabao. Kwa hivyo hii ni factor ya kwanza. Sasa tunakuja Chama, anakuja anaongezeka pale. Chama ana sifa mbili. Chama ni mchezaji ambaye ana high level of creativity, mchezaji mbunifu, ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Of course ukijaribu kuangalia kwenye barani Afrika ni wachezaji wawili ambao wamekuwa na wastani mkubwa wa kutengeneza nafasi barani Afrika. Chama ni anaendelea, manake ni mchezaji ambaye ameshawahi kuwa mchezaji, ashawahi kuingia kwenye top 3 ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi kubwa kwenye mchezo barani Afrika mwaka 2021. Of course nakumbuka wa kwanza alikuwa Ashraf Ben Sharqi ambaye alikuwa anacheza Zamalek kwa wakati huo, alitengeneza nafasi 17. Wa pili alikuwa ni huyu Magdi Afsha, Mohamed Magdi Afsha alitengeneza nafasi 16 wa Al Ahli huyo. Alafu watatu ndo alikuwa Clatous Chota Chama alitengeneza nafasi 15 barani Afrika. Kwa hivyo akawa na consistency ya kuendelea kutengeneza nafasi. Msimu uliomalizika Chama pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye big chances creation, manake nafasi kubwa za kutengeneza, Chama ametengeneza 5, the same kwa Aziz Ki ambaye naye anatengeneza 5. Hiyo naongelea barani Afrika. Anaenda kucombine kwenye ile midfield ambayo imekuwa ikifunga mabao na kutengeneza nafasi. Manake jibu linakuja moja kwa moja, Yanga wanaenda kuwa hatari kwenye lango la timu pinzani kwa sababu ya kumsajili Clatous Chota Chama kama atakuwa bado ana kiwango ambacho amekionyesha at least msimu uliomalizika, kwa sababu still yupo kwenye graph ya kushuka kimtindo, lakini kwa sababu Yanga as a team imekamilika, manake kwake timu inaweza kwenda kumnyanyua na kuweza kuonyesha kiwango ambacho yuko nacho, kwa sababu creativity level yake ni kubwa. Lakini hata kwenye kufunga, manake nimetaja sifa mbili, manake creativity pamoja na kufunga. Ukijaribu kufuatilia kwenye list ya wachezaji bora ma top scorers wa muda wote barani Afrika kwenye CAF Champions League au CAF competitions kwa ujumla, Chama yupo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ile list ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi, yupo. Kwa hiyo lakini vile vile hata kwenye league ameshawahi kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi, na msimu uliopita pia alifunga mabao 7 as a midfielder. Anaenda kucombine na midfield ya Yanga ambayo inaongoza kwa kufunga mabao katika Tanzania hapa. Kwa hiyo unapata picha kwamba offensively Yanga wanaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye safu yao ya ushambuliaji. Hilo ni jambo la kwanza. Ana impact vipi game? Sasa siwezi nikajibu kwa sababu bado hajacheza, lakini nitakachokifanya nitacombine anachokifanya Sports Club na
Alichokuwa kikifanya Simba.
of course alichokuwa kikifanya pale Yanga kinaenda kuleta impact gani? Of course nimeshazungumzia eneo la ushambuliaji. Defensive, Simba Sports Club wana defend katika narrow 4-4-2.
Manake safu ya mbele ambao wanaongoza line of pressure ya kwanza ni Saido pamoja na mshambuliaji. Aidha kipindi cha nyuma alikuwa Baleke au alikuwa anasimama naye pale kwenye ile kwanza. Kwenye eneo la kiungo ndo alikuwa anasimama Chama, pivot ya Simba, umeelewa, yoyote either Fabrice Ngoma na Mzamiru au Babacar Sarr na Fabrice Ngoma pamoja na winga mmoja Kibu Dennis. Alafu nyuma kuna kuwa na traditional back four. Sasa miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi msimu uliopita ni Simba Sports Club. Katika zile top 4 za timu ambazo zimeruhusu mabao mengi, Simba ndo ya kwanza. Imezidiwa mpaka na Coast kwa mabao ruhusu, ikiwa imeruhusu mabao 5. Of course hii tali inakuwa ni kubwa zaidi katika misimu minne mfululizo. Haijawahi kutokea Simba wameruhusu goli 20 plus kwenye ligi. Msimu uliomalizika wameruhusu goli hizo. Umeelewa? Inakupa picha kwamba defense Simba walikuwa na tatizo. Linatokea wapi? Na changanua sasa. Pindi ambapo Simba wapo kwenye ile 4-4-2, manake unategemea, manake bila mpira hapo nazungumzia ndio inakaa kwenye 4-4-2. Unategemea kwamba kuona ile safu ya ushambuliaji pamoja na kiungo ikifanya pressure kubwa, kwa sababu mabeki nao wanasogea, wanakuwa kwenye mezani, manake wanacheza kwenye high defensive line ili timu iwe compact katika kufanya ile press. Huyu Clatous Chota Chama uwezo wake wa kupokonya mipira ni mdogo, manake kuwin ile possession kwenye final fanya pressing ni ndogo, na ndio maana ukijaribu kusoma kwenye wastani ni 0.3 kwa wastani, manake ni wastani mdogo sana, karibu na zero. Kwa hiyo maana defensively press anakuwa hataki ku press. Kingine kinachotokea ni nini? Timu ime progress kuja katikati ya eneo la kiungo kujaribu kuitafuta eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Chama kama ameshindwa kumpress either fullback, kwa sababu mara nyingi Chama anachezeshwa kama winga wa kushoto, manake akiwa Simba. Manake jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha unampa pressure yule fullback asicheze pressure, either umforce uiforce team pinzani iweze kuwa na turnover uweze kuishambulia, au kumpa kiwenge cha mpira kiufanisi, aidha apige abutue au afanye nini. Chama pressure yake ndogo, kwa hiyo uhuru yule beki za mpira kirahisi chini ya shinikizo. Sogea kwenye eneo la manake ni kwamba unampa sasa pressure midfield wako wa kukaba akave kubwa, kwa sababu wewe ulitakiwa usogee kumpress. Kama umeshindwa kumpress, urudi nyuma kudefend. Sasa Chama harudi nyuma kudefend, akishampress amekosa, anasimama kule kule juu, anaacha space baina yake yeye pamoja na fullback wake. Ile space kubwa ndo inapofanywa runs na timu pinzani. Ukija kwenye takwimu, Mohamed Hussein ndo anacheza upande wake wa kushoto. Mohamed Hussein ana rank wa kwanza kwenye barani Afrika kwa wachezaji ambao wamefanya interceptions per game, wa kwanza kwenye mabeki wa kushoto barani Afrika. Of course yeye anaongoza 3.4 tackles per game, sio interception, tackles per game 3.4. Anafuatiwa Khadim Diaw ambaye anacheza Al Hilal, ana tackles per game 2.5, alafu watatu ni Mhendri ambaye anacheza katika kikosi cha FC Nouadhibou ambaye ni 2.3. Sasa kwa nini anakuwa na tackles per game kubwa na still upande wake unaruhusu mabao? Ndio tunakuja kwenye issue ya Chama kwamba harudi nyuma kumdefend, na ndio maana kwenye scenarios, ingawa Shomari Kapombe amekuwa akiinvolve sana kwenye kushambulia kuliko kudefend, lakini Shomari Kapombe amekuwa hakutani wakati kudefend, hakutani na zile 1v1 nyingi tofauti na anazokutana nazo Mohamed Hussein, kwa sababu anakuwa kubwa kutoka kwa Kibu Dennis ambaye ana wastani mzuri wa kurudi chini na kukaba. Lakini huku kwa upande wa Chama harudi chini kufanya kukaba. Tunakuja kwa Yanga. Kama Chama atatoka Simba ataenda Yanga na kuperform katika kiwango ambacho wameonyesha pale Simba kwenye defense. Simba, Yanga wana defend kwenye 4-3. Idea behind this kwamba na idadi kubwa katikati ili kuifanya mpinzani isiweze kuprogress kutokea katikati ya kiwanja, alafu then wanaamini mabeki wao wa kushoto na kulia, manake either yao au Kibabage au kipindi hicho yuko Lomalisa, sasa hivi Zeka Boka na kwenye 1v1, sio, unanielewa? Sasa kwenye unapokuwa una defend, manake kama timu kupita katikati ya kiwanja alafu kuja kwenye maeneo ya pembeni kuishambulia Yanga kwenye 1v1, ina maana Yanga inakuwa inapata kukutana na winga ambaye anafanya mikimbio nyuma ya eneo la mwisho la kiungo. Na ndio maana ukijaribu kuangalia mabao mengi ambayo Yanga wamefungwa yanatokana na wachezaji ambao wanacheza maeneo ya pembeni. Especially ukijaribu kuwafuatilia kwenye top 4, Kibu Dennis anawafunga sana pamoja na Jibril Sila, umeelewa, ni baadhi ya wachezaji pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Hao ukijaribu kufuatilia wote ni mawingers. Kwa sababu gani? Kwenye ile back four yao ina depend lonely kwenye 1v1 tofauti na kujaribu kufanya numerical advantage. Kwa hiyo ina maana Chama hata kama asipokuwa Yanga wataendelea na ile system yao ya kucheza ya kuamini kwenye 4-3-3. Manake kwenye eneo la kiungo wanakuwa na midfielders wengi, timu pinzani haitakiwi kuprogress pale. Lakini hii na review katika michezo ambayo kocha Gamondi ndo yupo. Na of course mpaka sasa hivi yupo, kwa hivyo tuna predict kwamba hii itaendelea kuwepo. Si mnanielewa? Kwa hivyo hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni Yanga kama Yanga inatakiwa itengeneze nafasi kupitia pia kufanya pressing na kuforce zile turnovers. Nimefuatilia wachezaji wote wa mbele pale, especially wanaocheza kwenye eneo mshambuliaji Kome pamoja na Chama na Steph, wastani wao wa kushinda mipira kwenye final third ni 0.3. Maana yake ni kwamba wote hawana uwezo mzuri wa kufanya pressure. Maana yake pindi Yanga watapokutana na timu ambayo ina uwezo mzuri wa kumaintain possession, tafsiri yake ni kwamba ile Yanga itakutana na wakati mgumu wa kudefend kwa muda mwingi, kwa sababu watakuwa wachezaji zaidi ya wanne wa mbele wanakuwa hawafanyi majukumu yao vizuri ya kufanya timu isi.
Hapo hapo tunaendelea kusalia. Kitu ambacho watu wamekuwa na maswali mengi. Tunaona eneo la kiungo naanzia kwa Khalid Aucho, utanisaisha kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani anatoka ili aingie Clatous Chota Chama hapo.
Of course nani anatoka sijui, ila anachojua ni kwamba
Kiufupi kwa namna ambayo Chama unamtazama, kwa sababu lengo pia la Young Africans kumsajili Chama ni kwa ajili ya kuboresha eneo lile la kiungo. Kwa namna ambavyo wewe unatizama kwa jicho lako. Maana hili swali hata kameramani wangu pia Lugha amekuwa akiniuliza mara nyingi, ni nani pale unamuona anaweza akampisha mwamba wa Lusaka ikatokea akahitajika kucheza?
Mimi ndio maana nikasema kiuchambuzi siwezi nikasema nani mpisha, kwa sababu you never know kocha kichwani kwake anataka kuformulate kitu gani. Unaweza ukawa unahisi kwamba anaweza akacheza namba 10, kumbe hivyo, ukashangaa Chama anaenda kucheza kama false 9. Umeelewa? Kwa hiyo mambo mengi ya kuzingatia, lakini kwa mfano akatumika kama alivyokuwa akitumika Simba, manake kwenye namba 10 kwa Simba alikuwa Donti Bazonkiza kwa sababu ya ku pressurize ile eneo la mpinzani, kwa sababu namba 10 unatakiwa pia uwe active kwenye kufanya pressure pindi timu inapofanya build up. Alafu upande wa kushoto ndo alikuwa anacheza zaidi Clatous Chota Chama ambaye muda mwingine alikuwa na invert eneo la katikati, alafu na kumwacha Saido kupanda kujaribu kuformulate wachezaji wawili mbele, Freddy pamoja na Saido wana create pale wachezaji wawili wanaofanya mikimbio kwenye box la timu pinzani, Chama anakuwa behind yao kutengeneza, umenielewa? Alafu upande alotoka ndo anapanda fullback kwenda kucover. Hiyo ni kwa upande wa Simba. Sasa kwa upande wa Yanga kama itatokea wanahitaji kupata full potential ya Clatous Chota Chama, maana yake wanaweza wakamuacha aendelee kuoperate kwenye upande ambao yuko comfortable kucheza, ambao ni upande wa, na alikuwa anacheza namba 10 na yupo very comfortable, lakini Simba alikuwa anacheza upande wa kushoto, alikuwa kwenye kudrop kwenye midfield, umeelewa?
Mbona upande
Alafu akishakuwa ana drop kwenye midfield, Mohamed Hussein ana overlap na kujaribu kucover ile space ambayo amekuwa, au muda mwingine anakuwa yuko kule kule pembeni, kwa sababu Chama ni playmaker, ana uwezo mzuri wa kuplaymake team, umeelewa? Anaweza akabaki kule kule upande wa kushoto asiingie sana ndani, Mohamed Hussein aka underlap pia. Nafikiri watu wameona pia ni mchezaji ambaye ana shots kadhaa, uwezo ukafanya shots upande wa kwenye touchline ukafanya shots. Kama umefanya attempt 0.9 per game, manake kuna muda wewe una underlap na kujaribu kuiforce lango na kuifanya shots, au sio? Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo anaweza akatumika. Kwa hivyo kama kipindi cha nyuma Yanga kuna baadhi ya mechi walikuwa wanamtumia Kennedy Musonda upande, unakumbuka eh? Inaweza sio kwa sababu Kennedy Musonda kaondoka. Kama mimi ukiniuliza yangu moja kwa moja naweza nikasema anaweza akaingia kwenye ile attack trio ya pale kwenye 4-2-3, kwenye 3 anaweza akacheza yeye upande wa kushoto Namba 10 wake anaweza akawa Stephane Aziz Ki, kwa sababu Stephane Aziz Ki anapenda kucreate nafasi akiwa eneo hilo, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya shots katika eneo hilo. Alafu upande wa kulia anaweza akacheza Pacome Zouzoua kwa sababu ya kuipa team balance. Ingawaje naye kwenye kufanya pressure pia ni mzigo. Kwa hiyo ina maana katika wale wachezaji watatu Yanga wanaweza wakawa wako comfortable kwenye kucreate.
Ina maana Mwalimu Gamondi sasa achague kati ya Maxi aanzie nje, kwa maana hiyo ili Clatous Chota Chama apate nafasi, kwa sababu tumeshuhudia Maxi anatokea upande wa pembeni, anacheza kama left midfielder, ndio mnaita hivyo kitaalamu. Ndio unatafsiri hiyo, sio?
Ndio. Ndio, unajua kwenye issue hizi za tactical ni ngumu sana mtu kupredict kwa sababu mifumo ipo mingi na inategemea siku hiyo timu inataka kucheza vipi. Na pia mimi nachoamini ni kwamba anaweza akawa anacheza kwa sababu ya uzoefu wake, na nimemuelezea kwa kina uwezo wake wa kutengeneza nafasi, uwezo wake wa kufunga. Sasa swala zima la apange acheze nani, atacheza vipi, Yanga watacheza vipi, vyote vinawezekana. Chama akacheza, vinawezekana kabisa, possible. Yani Chama akacheza kwenye eneo la mbele, akacheza namba 10, akacheza namba 11, fresh akacheza. Hiyo tunamwachia kocha. Lakini kupredict kwamba hasa lazima fulani akae bench, fulani lazima akae bench, Chama acheze, hapo mimi ndo siwezi nikapredict. Lakini tu sina mashaka na Clatous Chota Chama, sio mimi, manake Tanzania tunamjua Chama. Kama atakuwa kwenye half ya ubora wake, basi moja kwa moja ana possibility kwenda kuanza kwenye squad ya Yanga bila shida.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.